Kutoka kila pembe ya ulimwengu, taifa la Kenya, kaunti 47, hizi ni habari za Radio Tumaini.
Ni Jumatatu ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023, nikitumai umzima popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye Mwanga wa Redio Tumaini saa 7. Jina langu ni Joseph Mwema. Hapo jana katika kanisa la St Anne's Mgangenyika huko Wundanyi Dinari, kanisa hilo liliadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Anne na Joakim, ambapo Mtakatifu Anne ndiye msimamizi wa parokia hiyo. Hafla hiyo iliongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Mombasa, Mhashamu Martin Kivuva. Askofu pia alipeana sakramenti ya kipaimara kwa watainiwa wapatao 80. Kwingineko, katika parokia ya Maungu, wanawake watatu walipokelewa katika shirika la Mtakatifu Anne. Katika parokia ya Voi, Padri Were aliwapokea wanawake 16 katika shirika hilo la Mtakatifu Anne. Huko Sagala, wanawake sita pia walipokelewa katika shirika la Mtakatifu Anne na wengine wanne wakipokelewa katika kanisa la Customs huko Nyali. Tukiachana na hayo ni kwamba kulingana na Rais William Ruto ni kwamba alikutana na Raila Odinga kujadili tofauti zao akisaidiwa na aliyekuwa kiongozi wa Nigeria Olusegun Obasanjo, huku akiahidi taifa kwamba utawala wake tayari unaweka sera za kupunguza gharama ya maisha. Rais pia anadai kuwa mazungumzo baina yake na kinara wa ODM Raila Odinga yataendelea bila ya kuwepo kwa vurugu na maandamano. Makubaliano hayo yamezua hisia zinazokinzana kwa sababu Azimio imeshtumiwa kwa kuanzisha mgogoro mbele ya mataifa ya kigeni.
Viongozi wengine wanasema kwa ile maneno ambayo imesemekana itajadiliwa, wanauliza wapi mambo ya gharama ya maisha. Mimi nataka niwaeleze mambo ya gharama ya maisha iko kwa manifesto ya Kenya Kwanza. Pale ndio tuko na mpango mzima na maalum na tayari tunaitekeleza. Mambo yale mengine yote tunaweza kuzungumza, but we are not going to negotiate about the safety of Kenya.
Wakati huo huo, naibu wa rais Rigathi Gachagua akiongea wakati wa mchango wa pesa katika shule ya upili ya Alliance ameunga mkono mazungumzo kati ya serikali na upinzani, huku akitoa onyo kali kwa kikosi cha Azimio dhidi ya kujaribu kutishia serikali kupitia vurugu.
We welcome talks. We welcome non-violent ways of resolving conflicts. That we do, but we are on standby. Once beaten, twice, we are on standby. If the talks, Mheshimiwa Kimani, muendelee, msikizane, muendelee, polisi warudi kwa kazi yao. If there is change of heart, sisi tuko tayari. The policemen never went to anybody's home. You came with the stones and rocks to stone them. What did you expect them to do? And I want to assure the National Police Service, as Deputy President and Principal Assistant to the President, carry on with the good job you are doing. You are protected and no harm will come to you.
Nikiangazia habari nyingine ni kwamba dunia inaposherehekea siku ya walinzi wa wanyamapori World Rangers Day, wito unatolewa kwa wananchi kuendelea kuhifadhi mazingira kwa kutokata miti na pia kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya uwindaji haramu. Katika kaunti ya Taita Taveta, siku hii iliadhimishwa katika ranchi ya Lumu na ambapo mwakilishi wa KWS Bwana Hamisi Katana aliomba viongozi mbalimbali katika kaunti kushirikiana na maafisa wa KWS na walinzi wa wanyamapori ili kuwafahamisha kuhusu wawindaji haramu katika vijiji. Mwenyekiti wa TTWCA amesema kuwa kuna kituo cha walinzi kinachojengwa huko wadi ya Kasigau. Aidha, amesema pia kuna ujenzi wa kituo hicho utasaidia katika kuwapa walinzi habari kuhusu matukio mbalimbali yanayofanyika kwenye ranchi tofauti tofauti katika kaunti ya Taita Taveta. Nikiangazia habari nyingine ni kwamba kando na ardhi ya kwa ajili ya kilimo, Serikali ya kaunti ya Lamu inanuia kutenga ardhi kwa ajili ya wafugaji kutumia kulisha mifugo yao. Mpango huo unajaribu kudhibiti masuala ya usalama katika kaunti hiyo ya Lamu, ambapo wakulima na wafugaji wamekuwa wakizozana kwa muda mrefu sasa. Wakulima wakitaka ardhi ya kufanya kilimo chao nao wafugaji wakitaka ardhi ya kufuga mifugo wao.
Tutakapofika kuweza kutoa hizi barabara, kuwe na ushirikiano mzuri baina ya wale ambao wamelima, na pia baada ya kutoa hizi barabara nao wafugaji waweze kuweza kuangalia mali ya wakulima, kwa sababu kila mtu tunamhitaji. Mkulima akilima tupata mazao ambayo yataweza kutumiwa na wafugaji. Wafugaji nao tunaweza kupata nyama, tunaweza kupata maziwa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye tunaweza tenga.
Imeleta mtafaruku kwa sababu tunaingiliana mahali pamoja, wanalisha mashambani kwetu na hapo hapo ndio hata sisi naye pia tunalima. So mambo kadhaa katika ile changamoto ya kulishiana mashamba ndio inaleta msukasuko ama ukosefu wa amani. Hivyo kama tungetenganishwa kidogo, kuwe na korido zao za kupitishia ng'ombe na sisi tuwe na mahali wakipeleka malisho na sisi tuwe na mahali petu pa kulima, kwa hakika kunaweza kuwa na amani.
Na tukiangazia habari za elimu ni kwamba waziri wa elimu Profesa Ezekiel Machogu hapo jana alitoa matokeo ya wanafunzi walioteuliwa kujiunga na vyuo vikuu na pia vyuo vya anuwai humu nchini. Wanafunzi hao ni wale ambao walifanya mtihani wa KCSE mwaka jana.
I am therefore excited to announce that KUCCPS has completed processing applications of the 2022 KCSE cohort and other applicants for placement university and the TVET programs, which as strictly based on merit and choice. I commend the KUCCPS board, management and staff for reforming the application portal and displaying the cost of degree and TVET courses, which enabled applicants to consider financial implications among other factors when choosing institutions and courses in line with the new funding model.
Aidha, katika hafla hiyo mpango wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu pia ulizinduliwa.
Thanks to the new funding model, the government will now provide scholarships and loans to students who will be joining universities and TVET institutions effective 2023-2024 financial year. The model introduces a student-centered funding model rather than block funding to institutions. Fundamentally, grants, scholarships will now be awarded on a need basis, just like loans have been awarded in the past. In the new funding model, all scholarships, loans and bursaries will have to be means tested for each loan applicant. Consequently, funding to students will be funded according to their level of need, level and program cost.
Mwanga wa Radio Tumaini, habari za kimataifa.
Nikiangazia rubaa za kimataifa ni kwamba viongozi wa Afrika Magharibi wametishia kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya utawala wa Niger baada ya kuchukua mamlaka katika mapinduzi wiki iliyopita. Viongozi hao walipewa siku 7 kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum ambaye anashikiliwa mateka. Viongozi kutoka ECOWAS ambao ni muungano wa mataifa ya Afrika Magharibi walifanya mazungumzo kuhusu mgogoro katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, hapo siku ya Jumapili kujadili mapinduzi ya hivi punde kutoka Niger ambayo yanafuatia unyakuzi wa kijeshi katika nchi jirani za Mali na Burkina Faso. Taarifa iliyosomwa baada ya mkutano huo ilisema kwamba ECOWAS haina uvumilivu kwa mapinduzi. Umoja wa kikanda unaweza kuchukua hatua zozote zitakazohitajika kurejesha utaratibu wa kikatiba ikiwa matakwa yake hayatatekelezwa ndani ya wiki moja. Hatua kama hizo zinaweza kujumuisha matumizi ya nguvu, na wakuu wa jeshi wanapaswa kukutana kwa mara moja kupanga uingiliaji kati kwa taarifa hiyo. Mwakilishi maalumu wa mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa Afrika Magharibi ambaye jina lake anaitwa Sahel alikuwa kwenye mkutano huo Na alisema kuwa ECOWAS imechukua hatua madhubuti kwa sababu matukio ya Niger yalikuwa yanaihusu ECOWAS. Hii ni mara ya kwanza kwa ECOWAS kutishia kuchukua hatua za kijeshi ili kubadilisha mapinduzi ambayo yamefanyika katika eneo hilo katika miaka ya hivi karibuni.
Mwanga wa Radio Tumaini, michezo.
Na nikiangazia rubaa za michezo ni kwamba shirikisho la soka humu nchini linatarajiwa kusambaza bidhaa za michezo ikiwemo mipira ya kuchezea kwa shule za msingi katika shule zote humu nchini baada ya FIFA kuzindua kandanda kwa shule za msingi, hafla iliyofanyika huko Kakamega hapo jana Jumapili. Akizungumza mkuu wa FIFA anayesimamia kitengo hicho Fatimata Sidibe anasema hii ni ziara ya kukuza talanta humu nchini. Kwingineko ni kwamba Mandonga ambaye ni bondia wa kutoka Tanzania alishindwa na bondia kutoka Uganda jina lake akiitwa Golola kwenye pigano kali lililofanyika mjini Mwanza Jumamosi usiku. Hii inakuwa kichapo cha pili ndani ya wiki baada ya kushindwa na Mkenya Daniel Wanyonyi jijini Nairobi. Na nikiangazia tetesi viwanjani ni kwamba Arsenal wanaandaa mpango wa kumsajili mlinda lango wa Brentford Muhispania David Raya mwenye umri wa miaka 27. Wakati huo huo, Bayern Munich pia wakiwa tayari kuongeza juhudi zao za kumsajili David Raya baada ya ofa yao ya kwanza ya mkopo kukataliwa na Brentford. Na huku ingineko ni kwamba Chelsea wanajaribu kufanya mazungumzo ya dili la fedha pamoja na mchezaji ili kumleta mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 24 Stamford Bridge msimu huu. Na tukisonga mbele ni kwamba mustakabali wa mshambuliaji wa Ufaransa Ousmane Dembele huko Barcelona huko mashakani, huku Paris Saint-Germain ikionyesha nia ya kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26. Mwisho kabisa ni kwamba Manchester City wanaimani kwamba watakamilisha mpango wa kumnunua beki wa kati wa RB Leipzig na Croatia Josko Gvardiol mwenye umri wa miaka 21 kabla ya dirisha la kiangazi kufungwa. Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Mwanga wa Redio Tumaini saa 7. Kwa habari zaidi zidi kutegea Redio Tumaini. Pia unaweza kufuatilia habari zetu na vipindi katika mitandao tofauti. Katika mtandao wa Facebook unaweza kutupata katika Redio Tumaini 92.9 Mwanga Wetu. Katika mtandao wa YouTube unaweza kutupata katika Redio Tumaini 92.9 FM. Huko TikTok unaweza kutupata ndani ya Redio Tumaini 92.9 FM. Hivi sasa ni saa 7 dakika 14. Saa 10 nitarejea na habari zaidi. Jina langu ni Joseph Mwema.
Na huu ndio Mwanga wa Radio Tumaini. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mombasacatholic.org/radio Tumaini.
Radio Tumaini.